Na mheshimiwa wapenzi wa Allah Taala, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wapenzi wa dini ya Uislamu na Waislamu, wapenzi wa ilmu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala na kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Geshusha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin habibina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Leo siku yetu ya pili tunaendelea na bustani yetu Babu Raja, mlango mkubwa sana unaotuliza nyoyo za waja katika kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Na hivyo hivyo ndivyo tunafaa kuwa, kwa sababu sisi hatujiwezi. Kwa hiyo maadamu tuna udhaifu na hatujiwezi, lazima tujiegamize, tujipeleke, tujipendekeze kwa yule mwenye nguvu zote na uweza wote, Allah jalla jalaluhu. Hadithi yetu ya leo 415. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم ومعاذ، يعني معاذ بن جبل، رديفه أو رديفه رديف على الرحل، قال: يا معاذ. قال: لبيك يا رسول الله وسعديك. قال: يا معاذ. قال: لبيك يا رسول الله وسعديك. قال: يا معاذ. قال: لبيك يا رسول الله وسعديك. ثلاثا. قال: ما من عبد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صدقا من قلبه إلا حرمه الله على النار. قال: يا رسول الله، أفلا أخبر بها الناس فيستبشروا؟ قال: إذن يتكلوا. فأخبر بها معاذ عند موته تأثما. متفق عليه. Hadithi nzito sana, muhimu kabisa, inaingia katika mambo yalikuwa yamefichwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini elimu haifichwi, lazima isomeshwe. Ni moja katika neema za Uislamu na fadhila kwa Waislamu. Anas anasema, Allah mridhie, hakika Nabii wa Allah sallallahu alaihi wasallam alikuwa juu ya punda wake, yani arrahl, juu ya punda. Na wakati yuko kwenye punda wake, ikawa amembeba kijana wake Muadh bin Jabal. Kiongozi akiwa kiongozi mwema, wakati ule ule anakuwa ni mzazi mwema. Hawi anawasukumia wanafunzi elimu kama hivi kwenye Zoom, kwenye maredio na matelevisheni na wapi ma YouTube, bila kuwa mlezi. Ndio ikachukuliwa na wazungu wakaita Wizara ya Elimu na Malezi. Kwa sababu elimu ya wenyewe haiwezi kumlea mtu, bali itamuonyesha tu kwamba hili ni jema, hili ni halali na lile ni haramu na ni babu. Lakini malezi maana yake nini? Maana yake kufuatilia yule mwanafunzi.
wale watu wako wafuasi, kama ni nyumbani, madrasa, kijijini, popote pale. Hapa ndipo mtu anaitwa mzazi kamili, kwa sababu wazazi waliozaa wamekukabidhi wewe uwe mzazi mwenzi wao, yani mzazi kama wao, sio kwa ajili ya mshahara tu unasomesha basi wakiwa heri wakiwa vibaya nini, wewe hujui. Sasa hii ni suna kubwa sana katika kufanikisha na kuwepo uhusiano mzuri baina ya
Sitaki udhu wangu uvunjike, baridi.
mwalimu na walimu, mwalimu na wanafunzi. Hebu tumsikie Muadhi kachukuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, amemweka nyuma mgongoni mwake kwenye punda ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuita kwa umuhimu wa habari anataka kumfahamisha. Na hizi habari yaonekana katika historia yote, kisoma hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuzifahamisha mwingine ila huyu Muadhi peke yake. Siri gani hapo? Kwanza ni kuwa alikuwa hataki kuwafahamisha Waislamu habari nzito kama hii kabla yeye hajafa. Ilikuwa lazima aendelee kuwalea Waislamu kwa aya na hadithi na matendo mema. Halali zote na haramu zikishajulikana na kheri na shari, basi. Lakini akampa huyu siri kwa ishara ya kwamba siku nitakuwa sipo utawafahamisha Waislamu hili. Na Muadhi naye akafahamu hivyo kwamba sio siri, lakini hatari ya watu bado wangali wabichi katika imani ya Uislamu. Kuna mafunzo hawafai kupewa, yapo mafundisho wanapewa watu wameshakomaa kiimani. Na huu ni utaalamu na ufahamu wa mwalimu. Kwa hiyo akamwambia, anamwita mara tatu, yuko nyuma yake hapa, lakini si kwamba Muadhi hakusikia radhiallahu anhu. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam si kwamba hakumsikia Muadhi kwamba ameitika labbaika ya Rasulullah wa sa'daika. Ni mambo mengi katika pedagojia ya ufundishaji na malezi katika tamko tu la kukariri mara tatu. Wewe unaweza kuwa huko nyumbani kwako na watoto au na nini shughuli na nini, ukaona mmoja haelekei, unamwita mara ya kwanza amesikia, lakini haitiki, mara ya pili na mara ya tatu. Sasa sisi kibinadamu hapo unamchukulia ghadhabu. Je, kafanya kusudi au ana sababu nyingine? Siku hizi watu wanaingiza vitu masikioni alafu wanajifanya wakiitwa hawaitiki, kama vile hawakusikia. Huu ni ujanja wa watoto wengi sana. Ya Muadh, kwa jina lake Muadh, akajibu labbaika. Hili tamko waliokwenda hija na umra walilitumia. Labbaika sio kama vile naam. Labbaika maana yake nipo hapa, ninakusikiliza, niko tayari kuchukua yote utakayoniambia. Ndio maana ya labbaika. Japo wazee wetu tulizaliwa wanaitikia labbaika labbaika, walikuwa wanafata suna nzuri, japokuwa wengi walikuwa hawajui maana yake, kwa sababu Waswahili wengi huwa wanachukua vitu katika lugha za Kiarabu, Kizungu na nini, wanatumia tu bila kujua maana yake. Lakini kunakuwa kama vile kuna mazoea yanaelimisha watu. Ukisema kitu fulani, ina maana kinatumiwa namna fulani. Kwa hiyo tulikuta hivyo wazee wakiitana labaika labaika, wamama kwa waume zao, wake waume kwa wake zao, wandugu na kadhalika. Sasa hapa labaika inatajwa Maka tu peke yake katika msimu ule wa hija. Ni kwamba ndio wito nimeusikia na nimeitikia wito, nipo. Kwa hiyo niko tayari kusikia yatakayofuata. Labaika ya Rasulullahi, ewe mjumbe wa Allah, na kusikiliza. Wasaadaika, kuna maana nyingi ya hili tamko, lakini kubwa zaidi ni kwamba ni wewe ndio unafaa kusikiwa na kusikilizwa na kutiiwa na kushughulikiwa na kufurahishwa katika hali zote ambazo utakazozihitaji ikiwa zitawezekana kutimizwa. Mna tamko ndani yake sina aini na dal, saada, saadun, said, mas'ud, yani vitu kama hivyo, lakini asili ya neno lenyewe kuna sina aina, ni wewe ni mtukufu, wewe una cheo, wewe una haki ya kuhudumiwa, una haki ya kusikilizwa, una haki ya kutiiwa. Mara tatu, ya Muadh, qal ya Muadh labbaika wa sa'dak, ya Muadh labbaika wa sa'dak. Kisha mara tatu akaambia ma min abdin. Jana mmesikia mambo mazito, leo tunaongeza pale pale, tusiingie katika milango mingine, tuchukue hivi hivi kwa sababu tusije tukapoteza kisomo. Ma min abdin, mja yeyote yule, yashhadu an la ilaha illa Allah, atakayeshahidilia au anayeshahidilia, kwa sababu yashhadu ni hal na istiqbal, maana yake kuanzia sasa hivi ninasema tamko langu linachukuliwa sasa hivi na litaendelea kuchukuliwa hadi huko mbeleni, ila halihusiki na nyuma, yani kule tunakotokea. Ma min abdin yashhadu, na tumesema ushahidi ni kwamba una hakika ya habari unayosema, hauna shaka nayo, na vyovyote itakavyokuwa, hata ukipelekwa mahakamani ushahidi wako ni ule ule. Kwa hiyo hapa sio kutamka, bali ni ushahidi, na ushahidi unaanzia moyoni. Mtu akishajua habari ukweli, inakuwa moyoni mwake, hakuisema au akisema vyovyote vile atakavyofanya, anayo ndani ya moyo wake, ukweli au uongo. Kwa hiyo atakayeshahidilia kwamba la ilaha illa Allah, hakuna yeyote anafaa kuabudiwa kwa haki ila Allah, na pili, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sidqan. Tamko hili lina uzito wake hapa, sio tu kutamka kama tunavyoona wengi, tunavyosikia wengi Waislamu wengi sana, tena si taifa fulani, Waarabu, Wahindi, Waafrika, watu wote ambao wamezoea Uislamu, la ilaha illallah kwa wao si kazi ngumu kusema. Lakini kwa nini wale akina Abu Jahali, kina Abu Lahabi, kina wale na makafiri wa kwanza wa Uislamu waliogopa kusema hivi? Lakini sisi tunacheza na la ilaha illallah, la ilaha illallah, huko unakwenda mtu anakwenda kupiga ramli, la ilaha illallah anakwenda kuroga, la ilaha illallah anakwenda makaburini, la ilaha illallah anakwenda kuabudu mizimu, mashetani, masanamu na kadhalika. La ilaha illallah haipo hapa. La ilaha illallah katika uoga, kuogopa mtu kiimani kwamba huyu anaweza kunidhuru huyu, bila kumkumbuka kwamba anayenufaisha na kudhuru ni Allah peke yake. Tayari tauhidi na upweke wa Allah, uzito wa Allah unapotea katika watu wengi, kwa sababu wameelekea katika ulimwengu wa dunia. Dunia inawatisha. Sawa ni watu, ni vitu, ni nini, ikiwa ni vidudu, Kidudu waweza kukiogopa kawaida tu, kama nyoka, kama ni nini, simba au chochote, lakini si kwamba kiingie katika itikadi, hiki kidudu hiki kinadhuru hiki chao chenyewe. La, ni kama vile tunavyosema kila mara, dokta akileta dawa, sio dawa ndio inaponya, wala moto tulivyosema kule, moto hauunguzi, bali ile mada, ule uchome, yani ile hali ya kuchomwa ndiyo ambayo inayodhuru, lakini nayo haichomi, haidhuru bila amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa lazima Waislamu tujengeke hivyo, toka masahaba wamejengeka hivyo mpaka na karne za kufuata. Kwa hiyo yeyote atakayeshahidilia kwa moyo wake akatamka kwa ulimi wake kwamba hakuna yote anafaa kuabudiwa kwa haki ya Allah peke yake, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mjumbe wake, mukhlisan, sikiliza sasa, sidqan min qalbihi, mkweli kabisa kwa dhati ya moyo wake, kwa ndani ya moyo wake, kwa ukweli kutoka moyoni mwake, sio ujanja ujanja wa kusema tu. Hapa ndipo palipokuwa na nini sasa? Akaambia illa haramahu Allahu ala nnar, isipokuwa Allah atamharamishia moto wa Jahannam. Kwa hiyo ibada zingine zote zinakamilisha la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, zote. Lakini moyo wa ibada zote, nguzo zote tano ni hii la ilaha illa Allah. Miaka 13, 13 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko Maka tu, anawaambia watu miaka 10, na lakini wengine kwa kuwa walikosha zoea mifupa yao, damu zao, nyama zao, mawazo yao ni ushirikina, haya tumeyakuta na babu zetu na sisi tutaendelea. Basi ilikuwa ni kazi ngumu kuwabadili. Kwa hiyo asiyebadilika kwa urahisi, kwa uwepesi, wakati mwingine kama ile haki na wanajeshi kama ilivyoonekana baada ya miaka yake 10 kwenda tu Madina. Maka alikwenda kufungua tu hivi, ambao wale walikuwa wanakuja kumpiga vita huku Madina kabisa. Vita vya kwanza vya Badri ni karibu na Madina. Vita vya pili Uhudi ni pembeni ya Madina, ni milima iko, mtu akiwa Madina ndio milima imezunguka Madina. Vita vya tatu Ahzabu, coalition manake Wayahudi wa Madina, mashirikina wa Maka na kwingine kote wamekuja kutaka kuusambua Uislamu, lakini dini haikuweza kutetereka kwa sababu Allah alikwisha ahidi ataihifadhi, kwa sababu ndio ujumbe wake wa mwisho. Haangamii mtu hapa, hahiliki mtu, hakuna nabii huyu wala yeyote atamweza. Huyu nabii atatimiza ujumbe hadi mwisho. Wachawi wamejaribu, sumu zimejaribiwa, yani kila aina. Dalili ya kwamba Allah akitaka lolote litimie litatimia, na alivyoahidi Uislamu utatimizwa. Si kama Nabii Isa alayhi salatu wasallam aliondolewa mapema hajamaliza ujumbe, na ndio yeye mwenyewe akasema mimi yawafaini, mimi niondoke, kwa sababu nina mengi ya kukuambia, lakini hamwezi kuyastamili kwa sababu yanakuzidieni. Kwa hiyo huu uzito hataubeba yeyote ila atakayekuja baada yangu, huyo roho wa kweli. Kwa hiyo ni kwamba atakutieni katika kweli yote. Yani kuna kweli ambayo mimi nimekwambieni, mimi Isa bin Maryam alayhi salatu wasalam, na kuna ukweli ambao siwezi kuuzungumza wakati wake bado. Na ndio maana hakuwa wa mwisho, wala Musa hakuwa wa mwisho alayhi salatu wasalam, wala Nuhu wala nani. Hivi ndivyo Allah anapanga mambo yake. Tena wakati huu jamii ya wanadamu imeenea kila kona ya mabara yote. Amerika imejazwa juzi juzi tu hapa. Ulaya ni ya zamani na Afrika na bara ya Hindi kule Asia, bara Hindi kule.
Hiyo la ilaha illallah hivi sasa Muhammad Rasulullah. Ar-Rasul sama alisema kila nyumba hakitosimama kiyama ila kila nyumba juu ya mgongo wa ardhi utaisikia la ilaha illallah. Wengine wataiamini, wengine wataipiga vita. Hii ni sunna ya wanadamu. Kwa hiyo hatoingia peponi atakayekuwa mkweli moyoni mwake. Na Ar-Rasul sema hapa ni kwamba wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hazungumzi kwa utani, hazungumzi kwa maskhara au kwa upuuzi. La, la, hakuzoeleka hivyo toka ujana wake mpaka kufa kwake. Bas Muadhi akaona la, fursa nzuri sana, habari nzuri sana, habari nzuri ya maana. Akamuuliza, ya Rasulullah, qala ya Rasulullah, afala ukhbiru biha nnasa fayastabshiru, waonaje ya Rasulullah niwafahamishe watu wapate bushra. Bushra ni habari nzuri, sara inayofurahisha, inayoridhisha. Hii ni dalili ya kwamba Allah jalla jalaluhu hakutulazimisha ibada zote ili tuchoke eti tutalipwa kwa ibada zile. La, anapenda tu kama alivyowaweka malaika. Hadithi tumesoma juzi jana kwamba vidole hivi viwili huko mbinguni huko, hiki kidole gumba hiki na kidole cha shahada, upana huu wa santimita kama 1, 2, 3, labda 4, 5, kuna malaika anasujudu. Sasa hebu fikirieni upana wa mbingu zote. Sisi tukiswali tusiswali, wakati mwingine udhu unatushinda kutimiza. Kifiki tutakwambia kama hukutimiza swala haisihi. Kifiki tutakwambia hivyo. Lakini kihakika kule kwa yeye Allah tabaraka wa taala hana habari na sala zako, bali anapenda kuona unamuinamia, unainuka kwa ajili yake kama malaika. Kuna wale wanaosujudu, kuna wale wanaorukuu, kuna wale wanao simama kisimamo cha kama wa askari wale mnavyoona wakimsimamia rais au mfalme, hawatikisiki hata wakiliwa na mbu au nyuki hawawezi kugusa. Hivi ndivyo anasema qumu lillahi qanitin, simameni mbele ya Allah. Qur'an anatuambia mkiwa mnasali simameni murua imara, bila kutikisika, bila kutetereka, kwa utulivu na unyenyekevu. Qanitin. Muadhi akapata shauku, ya Rasulullah, niwaambie watu bwana, usithubutu. Kwa sababu gani? Idhan yatakilu, watu watapata habari nzuri, watafurahi kweli. Kuwa Muislamu bana na itikadi ya kweli, la ilaha illa Allah moyoni kabisa, naingia peponi. Hakuna kwenda motoni. Ibada ziendelee jamani, ibada ziendelee. Mimi nafundisha tu kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa. Sikusema watu waache kuswali, watu swaumu, waache nini, hapana. Hizo ni amri, kwa sababu Allah iko na uhuru katika faalu lima yurid, anavyosema, anafanya anavyotaka, anaamua anavyotaka. Unaweza ukaleta jeuri ulileta jeuri, wewe nenda motoni. Kuna hadithi huko katika mambo ya tauhidi vile vile heshima za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni haramu kumwambia mtu unamuona mlevi, unamuona mzinifu, unamuona mwizi, muuaji na nini, huyu ni wa motoni. La, haram. Wala huyu hatosamehewa, huyu hakuna maghfira huyu, la, katenda madhambi mengi kweli kweli. Allah anajibu katika hadithi al-Qudsi, man dha alladhi yataalla alayya alla aghfira li fulan, nani anaweza kuthubutu kuingia katika uwanja wangu katika uwezo wangu, katika maamuzi yangu, eti sitomsamehe fulani, basi nageuza. Kama unaswali, kama unafunga, kama una nini, wewe utaenda motoni, yule atachukua nafasi yako, kuonyesha kwamba umevuka mipaka. Kauli zetu sio tunathubutu kusema sema ovyo. Malaika hapa wanachukua habari wanapeleka kwa Allah, na Allah amekusikia mwenyewe. Haya habari za malaika ni ushahidi kwetu tu ya malqiyama, tusilete ubishi, tusilete lakini alimu bidhati sudur, akiwa anatambua yanayozunguka katika nyoyo. Je, yatakayosemwa na kutendwa na viungo. Tayib, akaambia hapana, ukiwaambia wataacha ibada zote, hawatorudi tena kuswali, kufunga, zaka na hija. Sasa dini itakuwepo? Dini ndio itakuwa imeanguka. Swala ndio kitu cha kila siku mara tano. Katika nchi zilizobarikiwa adhana zinatoka mara tano, na mji usiotoa adhana mara tano bila sababu yoyote, uvivu wa Waislamu na nini, basi hao wanapigwa vita, wanarudishwa kwenye mstari. Lazima watoe adhana, Allahu akbar, isikike ardhini kama inavyosikika mbinguni mara tano. Hizi ni heshima za Allah, hadhi za Allah, utukufu wa Allah. Kwa hiyo tusichukue ibada kwamba ni habari ya kumuongeza Allah. Alikuwa ana uungu degree 90, sasa tunamnyang'anya 10. Hapana, hauwezi kutoa. Amesema aya Allah katika hadithi kudusi nyingine, hadithi tukufu nyingine, ha? Enyi waja wangu nyote na majini na nani na kila kiumbe changu, kila sote tuwe wapinzani, hamtonidhuru chochote wala hamtonifaa chochote. Na hizo ibada zenu zote mnazozifanya, msidai kwamba mimi nimeswali sana miaka 60, kanzu nimezeekesha ni nyingi, wengine babaibui na jilbabu nimezeekesha nyingi. Usithubutu kusema hivyo. Allah anaweza kukuonyesha kwamba hukufanya chochote, kwa sababu pepo yangu mimi, janna yangu mimi, na radhi zangu zinashinda ibada zako za umri wako wote, hata ungepewa miaka 1000 kama Mtume Nuhu alayhi salam na zaidi. Kwa hiyo idhan yatakilu, wasije wakaacha ibada zingine wakasema, mimi ninamwamini la ilaha illallah Muhammad rasulullah katika moyo wangu khalisan. Chukua, baki na hivyo, ni nusra kwetu, kwako, kwao, wao wote, kutokana na moto wa Jahannam. Lakini kijana wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muadhi huyu radhiallahu anhu, akakana siri hiyo na habari hiyo, ikamkera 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 hadi uzeeni, hadi alipoona sasa nakaribia kufa, asifi na amana. Kwa sababu ilmu ni amana. Wa alaikum salam wa barakatuh. Anasema adhana iadhiniwe kama akhira. Je, malaika nao anasema adhana iadhiniwe hapa ardhini, mbinguni sijui kama kuna adhana, kwa sababu sijawahi kusoma hadithi nasema mbinguni wanatoa adhana, lakini malaika waliolazimishwa kurukuu wanarukuu, hawainuki. Waliolazimika kusujudu wanasujudu, hawainuki. Adhana ni huku ardhini, kwa sababu maana ya adhana ni wito. Waadhin, Allah alimwambia Mtume Ibrahim alayhi salatu wasalam, Maka hakukuwa mtu, yeye peke yake, ita, toa adhana, enyi watu njooni hapa kwenye nyumba ya Allah, muhiji, mufanye nini, mufanye ibada. Allah akapeleka ujumbe. Leo ulimwengu mzima unaitikia wito huo. Kwa hiyo adhana ni kuita, na adhana katika ibada zetu hizi za sala ni ilamu lidukhuli waqti salati, ni Kuelimisha watu, kuwafahamisha watu wasiokuwa na taimu, saa, simu, wako majumbani, wengine wamelala, wengine wamezubaa, wameghafilika michezoni huko na nini, wakisikia adhana, ndio sababu kuna dakika maalumu baada ya adhana au baina adhana na kukim swala, ili hao jamaa watawadhi haraka sana. Na Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'ah, enyi waumini, mkisikia mnada, wito kwa ajili ya sala ya Ijumaa. Hivyo unakuta nchi zingine zimepanuka, watu wako mbali masokoni, madukani na nini, au huko mashambani, wengine wanafuga mbali kwa ajili wajue taimu, sio kuangalia tu jua. Kuna wakati jua linakuwa na matatizo fulani, bali wakisikia adhana ya kwanza. Na huyu alianzisha sunna hii radhiallahu anhu ya Uthman bin Affan, watu wengi walikuwa wameshakuwa, mji wa Madina umekuwa mpana mkubwa sana. Sasa ilibidi kutahadharisha watu, Allahu akbar ya kwanza, haraka sana ndio hiyo, idha nudiya lissalati fas'au ila dhikrillah, nendeni. Na vile vile maana inakubaliana pia na adhana ya pili. Funga simu yako, funga televisheni yako, funga, zima jiko lako, utapika baadaye, kila kitu kina stop. Funga duka, kila unasimamisha. Kwa hiyo sio hapa mbinguni hakuna adhana, eh? Allahumma atakayepata chochote atanifahamisha, mpaka sasa mimi sijapata. Kwa hiyo Muadhi radhiallahu anhu akasubiri hadi kabla ya kukata roho, akazungumza, jamani, mimi nilipewa siri na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadha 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 kadha. Ndio maana unakuta hadithi muttafaqun alayhi, maanake hadithi yake, habari zake zilipokelewa na wacha Mungu, wakahifadhi na wao wakasomesha. Walipojifunza wale wanamume wote waliokuwa wanazungumza, wakakutwa ni wanamume katika busara zao safi, akili zao nzuri, ucha Mungu hamna shida, yani udul. Udul maana yake ni watu wamejitahidi kuwa wakweli katika matamko yao na vile vile wakweli wacha Mungu katika matendo yao. Hawa watu hawawezi kumzulia na kumsemea uongo na kumsingizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa wote wawili wakikutania kwenye hadithi hawa hivi vigogo viwili hivi, hakuna ubishi. Labda mtu anataka fujo na Waislamu ulimwengu mzima, ila waliokuwa na maradhi. Kwa hiyo muttafaqun alayhi ndio hivyo, eh? Muadhi akaizungumza habari mwishoni kule kwa kuogopa dhambi ya kuficha siri au kuficha ilmu. Hiyo haramu kuficha ilmu. Ndio maana na mimi nakuambia kila mara na nyinyi, haramu kuficha ilmu. So, somesheni, somesheni japokuwa chukua kuelewa sikuelewa, wape, usiogope. Wanifahamu, watakufahamu kimoyo, eh? Watakufahamu kimoyo. Sawa. Nini kingine tena? Nadhani hadithi imetuchukua kabisa, yani dakika zaidi ya 30 kwa utamu wake na uzito wake. Hapa hadithi neema kwa Waislamu wote. Bala hata wakati mwingine naogopa, sijui ni swala zangu hazikupokelewa na wewe, moyo wako mzuri umepoa kabisa, una uhakika kama mpaka waulama wanakuambia sijui nimetawadha sikutoa. Bana ala al-yaqin, wewe hakikisha yakini yako, unaudhu swali. Miaka ya 70 kwetu kule kulikuwa vita vikali baina ya mashekhe wawili waliokuja kuvunja bid'a na shirki zote hirizi tuko tunazikata kwa watu wenye kuvaa hirizi, au kama ni watoto unatupa chooni. Au ilikuwa vita vikubwa sana. Shekhe mmoja na mwenzake shekhe huyo Msudani na mwingine wa Uganda huyo, walienda wakati fulani jela, wakashtakiwa na wale watoto wa Bujumbura pale Buyenzi, katika wale watoto na vijana wa wale wazee wapiga fele kichau machawi na nini.
Walikuwa wazee, hapana mchezo. Basi wakafungiwa katika jela. Allah atutahirishe sote. Najisi hadi kwenye miguu na magoti, najisi. Waliswali kwa nyoyo zao, hivi anajua na rukuu, hivi anajua anainuka, hivi anajua rakaa zimekwisha, basi. Sasa Allah hana haja ya mambo marefu. Moyo wako safi, mkweli, wewe moyo wako mkweli, hapo ndio tupiganie, tusitafute marefu. Hadithi ya 416. Aliyepitwa uhondo mnasikia, lakini hizi habari si za kawaida. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu au Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhuma, shakka rawi wala yadhurru shakku fi aini sahabi. Tunaingia katika ilmu ya hadithi hapo, maneno marefu. Liannahum kulluhum udul. Qal lamma kana ghazwatu Tabuk asaba an-nas maja'atun faqalu ya Rasul Allah law adhinta lana fananhara nawadihana faakalna waddahanna, naam, الدهن, ودهنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم افعلوا. فجاء عمر رضي الله عنه فقال يا رسول الله إن فعلت قل الظهر، ولكن ادعهم بفضل أزوادهم ثم ادعوا الله لهم عليها بالبركة لعل الله أن يجعل لهم في ذلك البركة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم نعم. فدعا بنطع فبسطه، ثم دعا بفضل أزوادهم، فجعل الرجل يجيء بكف ذرة، ويجيء الآخر بكف تمر، ويجيء الآخر بكسرة، حتى اجتمع على النطع من ذلك الشيء يسير، من ذلك شيء يسير. نعم، حتى اجتمع على النطع من ذلك شيء يسير. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه بالبركة، ثم قال خذوا في أوعيتكم، فأخذوا في أوعيتهم حتى ما تركوا في العسكر وعاء، حتى ما تركوا في العسكر وعاء إلا ملأه، وأكلوا حتى شبعوا، وفضل فضلة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، لا يلقى الله بهما عبد غير شاك فيحجب عن الجنة. رواه مسلم. Naam, Abu Huraira na au Abu Saidi, hadithi hii waliopokelea hawa na Imam Muslimu alisahisha, alikuta kuna wapokezi wengine walimpatia Abu Huraira kauli hii, wengine wakampa Abu Saidi al-Khudri radhiallahu anhuma, Allah waridha. Lakini katika ilmu ya hadithi habari imetoka kwa masahaba, haina shaka ndani yake, japo huyu mpokezi atafikiri ni Abu Huraira au atadhani ni Abu Said. Wala yadhuru shakku fi aini sahabiyi, wala kutokana na Allah alivyo watakasa, alivyo wapa nini hadhi duniani na akhera, na walivyokuwa maisha yao yote ni ukweli, ucha Mungu, basi wote walikuwa ni watu wazuri. Udhulun manake walikuwa na ucha Mungu katika nyoyo zao na tabia zao, na vile vile fahamu zao zilikuwa nzuri na hifadhi zao zilikuwa top kabisa. Bas qala, akasema lamma kana ghazwatu Tabuk. Ghazwatu Tabuk ni upande ule wa north kutoka Madina kama kuelekea Jordani. Wakati ule Tabuku bado ipo katika nchi ya Saudi Arabia. Ardhi hii ilifanyika, palipitika vita vikubwa sana baina ya Waislamu na Warumi. Warumi ilikuwa bado Warumi wanawatawala wale nchi za kule nini Sham. Kwa hiyo ukichukua Sham unachukua hiyo Jordania, Syria, Palestini na Lubnani. Hivyo kukatokea kidogo shida ya njaa, asaba annasa majaatun, ikawa njaa iwapate watu, watu wakaumwa njaa, wakamwendea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wakamwambia lau adhinta lana fananhara wadihana faakalna wadahanna. Ya Rasulullah, waonaje uturuhusu tuchinje katika hawa wanyama tulio nao, nani ngamia au farasi na nini, tuweze kupata chakula tule. Halafu kuna wengine tumekauka kabisa ngozi na nini, labda ilikuwa ni wakati wa baridi. Unajua wakati wa baridi, baridi inakata ngozi. Sisi tumeishi kule kwa hatujui Afrika mambo ya Nivea sijui ya fa ya nini, yani zile sampuli aina fulani za mafuta, na kama hukupaka mafuta basi unachunika kwa, yani kama umechanjwa hivi, unawashwa kweli, unaumwa. Kwa hiyo mji ule wa Madina kupanda kule juu wakati wa kama huu baridi kali. Kwa hiyo wakaambia na tule na tuweze kupata mafuta kujipakaa. Rasul sallama akawaruhusu. Faqala Rasul sallama fa'alu, fanyeni. Fajaa Umar radhiallahu anhu, mara Umar akaja, Allah mridhie. Yeye huyu mzee alikuwa na sifa ya kufarikisha mambo, yaani ikitoka hukumu yeye anapewa wazo la na proposal zile. Je, nikipropose hivi tutapata solution na ufumbuzi wa mambo? Akamwambia Rasulullah, mimi naona kwamba usiwaruhusu wazichinje hizi ngamia na ng'ombe au na nini na wanyama tulionao bwana, kwa ajili ya njaa tuna mafuta, kwa sababu heri tuvumilie njaa, lakini tuwe na vipandwa, la sivyo tutashindwa vita. Rasulullah, isipokuwa mimi napendekeza jambo moja, walakin ud'uhum bifadli azwadihim, kila aliyebaki na chochote, amekula mkate hakuumaliza, kala njegere, kala nini, kala hajamaliza kile kidogo alichonacho kile, yani jamu zad azwad. Thumma ad'u llaha lahum alaiha bilbaraka, kisha hivi vidogo vidogo hivyo vilivyobaki, mabaki mabaki hayo yaombee dua Allah abariki, omba Allah, muombe Allah dua, muombe dua Allah abariki. Laala llaha an yajala lahum fi dhalika albarakata, huenda Allah akajalia katika hayo yote dua na vile vyakula vilivyobaki baraka. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fikra nzuri. Rasul akaona fikra njema, bas akaitika, akakubali, akasema naam, nakubali. Hii ni dalili ya kwamba kiongozi akipewa fikra njema aipokee, sio kiongozi mkavu mkavu, kaidi kaidi. Huyu jamaa huyo anaharibu mambo, ataharibu jamii, ataharibu maendeleo. Fadaa binat'i fabasatahu, akaitisha nani yuko na kama vile unaona leo tuko na hizi kapeti ndogo za kusalia hivi, lakini wakati ule ilikuwa haya mambo hakuna. Kulikuwa ngozi, mtu anaweza kuwa iko na ngozi kama ngozi ya mbuzi yani, anaweza kukaa anatandika kula kuswalia na kadhalika. Akamwambia basi yeyote ilikuwa na kipande cha ngozi au mkeka au chochote alete hapa. Wakaweka juu, wakaleta kile, wakaweka juu vile vyote yale mabaki ya vyakula vyote ilibaki. Naam, thumma daa bifadli azwadihim, kisha akaitisha vyakula vilivyobaki. Faja'ala ar-rajulu yaji'u bikaffi dhurratin, kawa mtu anakuja kaf ni kama vile mkono mtu umezoa mkono mmoja hivi ndio kaf, unakuja nao pale. Wengine wanakuja na mbegu za mahindi, wayajiu al-akhar bikafi tamri, wengine wanakuja na fungu la tende zilizobaki, mwingine anakuja na bikisratin kisratin bila kuendelea ni kipande cha mkate kilichobaki. Unaona, hata ijtamaa ala nat'i min dhalika shay'u yasirun, basi kukapatikana vyakula vichache. Fadaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba dua sallallahu alaihi wasallam, akaviombea vile vyakula, yale mabaki ya vyakula baraka. Baraka maana yake ni nini? Baraka ni aziada fi shay'in, kitu cha halali kizuri, yani chochote kile unachokifanya, kama ni ukulima, umelima ukavuna zaidi, kama unafuga hivyo, duka, elimu unasoma na unaendelea, yani elimu yako imepata baraka kwa kuwa imezidi, imeongezeka. Tujitahidi na sisi tuna baraka katika elimu, sio tu noti pesa au dola, pound au hapana, euro nini. Tuende hivyo, tuwe tunakwenda hivyo ndio tutafika vizuri kwa Allah tabaraka taala peponi. Mimi sikatai utajiri, watu wengine sasa kila siku bana, mimi sikatai utajiri, lakini utajiri ukizidi unamuangamiza mtu, kwa sababu shetani yule mkubwa yule aliye mtoa Adam peponi alimwambia maneno matatu tu yakamzidia, manake naye mzee wetu Allah alayhi salam alikuwa na ndio utu, alikuwa na utu, sio binadamu, yeye ndio Adam mwenyewe alikuwa na utu, ule utu insania, yani utu ndio udhaifu wenyewe. Insani, mtu anapenda vitu. Sasa akipenda vitu sana, na vitu vinamhangaisha, vinamsumbua, vinamtoa kwenye mstari. Ndio maana wacha Mungu wengi wanakuwa wanakwepa sana, wakiambiwa mapesa, wakiambiwa vyeo, Allah, wanakimbia, wanajua fitna, fitna. Watu wengi wameharibika. Mashekhe huko Misri wakina Marehemu Sharawi walipiga wakawafunga mashekhe wengi cheo. Alikuwa waziri katika mawaziri wa elimu kule za dini au mambo ya dini dini. Miaka ya 70 amewafunga mpaka marehemu Sheikh Abdul Hamid Kishk analia, anapiga kelele kwenye mawaidha yake, ya Sharawi. Kasahau kama ni wenzake katika uwanja wa dawa. Baada ya kuachana na kukosa mambo ya dunia ya vyeo na kila kitu, akawa sasa ni mtu wa tafsiri Qurani masjidini na nini, na makosa mengi, lakini Allah mrehemu, hakuna mkamilifu, ila aliwatesa mashekhe. Na ndio maana ukiangalia hata nchini mwetu au wapi kokote pale, angalia alimu akipata, alimu msomi wa dini akipata cheo kina mtawala, akikiacha kile cheo kimtawale na pesa na heshima na nini. Unajua kuna nchi zingine jirani jirani Afrika Mashariki pale, kijana ametoka kusoma Madina kabisa, Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akapata fitna ya kuwa waziri kwa kutaka apendwe sana na system ya nchi, na anakuwa anazungumza mambo Ya kuonyesha kwamba Uislamu haukufundisha hivi, Uislamu hakuna dalili, zipo kinyume na yale anasema, lakini anatamani apendwe kinyume na sheria, kinyume na haki. Sio hao wameuza dini yao kwa dunia. Kwa hiyo ni kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Hiyo hapa tunakwenda Mtume sallam anasema ameomba baraka, thumma zada khudhu fi awiyatikum. Rasul sama akasema chukueni sasa, kuleni katika hii busati au hiki kikapeti au hiki kinafasi tumekusanyia vile vyakula. Baada ya dua yake akamwambia sasa chukueni kuleni. Mwenye anachukua hiki anakula, anakula, wakala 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 wakashiba kweli kweli. Fa akhadhu fi awiyatihim, wakachukua hata ma taraku fil askari wi'a illa mala'ahu wa akalu hata shabi'u wa fadala fadlatun faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anni rasulullah. Wakala wakachukua na nini, vyakula havikumalizika mpaka wakashiba na wala hawakuacha chochote, kila kitu walichukua. Kisha akasema ninashahidilia kwamba hakuna anayefaa anastahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake, na hakika mimi wa anni rasulullahi, na mimi ni mjumbe wa Allah kweli. Sababu alikuwa hajafanya miujiza kabla ya utume, alikuwa mtu kama wengine, lakini alipokabidhiwa tu utume akakabidhiwa na nguvu, Roho wa Allah yuko pamoja naye. Hata katika masahaba wake alikuwa mmoja, alikuwa ni kama msemaji wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Hassan ibn Thabit radhiyallahu anhu. Huyu alikuwa mtunga mashairi, ulimi mkali na nini. Makafiri wakimshambulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimshambulia Islam, ambia qul ya Hassan, sema wa ruhul qudus ma'aka, wajibu na Roho Mtakatifu ay Jibril alayhi salam yuko pamoja na wewe. We na wewe na mimi na yeyote yule atakayejipa kazi ya kusema maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukiweza wewe jua kama una msaada wa Allah jalla jalalu. Sisemi Roho Mtakatifu, la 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 la, sio habari zangu, huo sio uwanja wangu. Mimi nazungumza uwezo Allah atashiriki, atakupa atakuwafikisha, atakupa taufiki, atakupa uwepesi, utaona urahisi. Lakini ukipata uzito usikate tamaa, hiyo ndio raja. Kwa hiyo Rasul sallallahu akasema atakayeshahidilia haya maneno mawili katika moyo wake na dhati, katika kusema kwake na maamuzi na msimamo, hakuna kuchanja chanjwa, sijui chale za kukinga hivi na kukinga vile, hakuna mambo ya sijui mikosi na hivi na nini, La yalqa Allah bihima, kwa hizi kauli mbili, shahada mbili, ikiwa atakutana na Allah amezitimiza la ilaha illallah ya kwanza, Muhammad Rasulullah ya pili, yeyote yule abdun, yeyote yule ghaira shakin, si mtu wa shaka shaka, sijui mara unaona mimi nimerogwa sikurogwa, au sijui nimetendewa sikutendewa. Utakapokwenda hivyo mwenzangu, haumo. Ukiwa unaumwa, hebu tafuta dawa. Tena Allah alituwekea dawa popote pale, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la tadawu bimuharram, umsiwi mnajitibu kwa dawa za haramu. Oh, kunywa glasi 10 za mvinyo ndio utapona, haram. Au kula nyama nguruwe ndio utapona, haram. Sijui kula nyamafu, sijui vahirizi, sijui chanja hivi, chale hizi, sijui nenda pale, hebu inamia yale makaburi utapata. Yani kila shirki ndogo na kubwa haram. Kwa hiyo fayuhjaba ani nar, yeyote atakayekuja amesema hivi hatoweza kuwekewa paziwa anil jannati, samahani, hatoweza kuwekewa pazia baina yake yeye na pepo, yani ataingia peponi bila wasiwasi, pengine bila hata pasipoti au visa, lakini bila wasiwasi. Yani tuwe hivyo jamani, la ilaha illallah ndani ya nyoyo, la ilaha illallah katika maisha, la ilaha illallah nyumbani, la ilaha illallah kazini, la ilaha illallah Muhammad rasulullah, popote pale tulia kabisa. Hivyo nafikiri muda wetu umetuishia. Mzee wetu Imam Muslim rahimahullahu taala ndiye alitusahihishia hadithi tukufu kama hii. Naamini inshallah tumefahamu na tumezingatia. Karibuni. Sijafanya mtihani wa masomo yote kwa sababu tunasoma lakini sijafanya mtihani. Muwe munarejea rejea, siku nitafanya mtihani hapa tuweze kujibu vizuri. Msiogope, sio mtihani wa vyeti wala nini, ni mtihani wa kutaka ilmu itue ikae katika nyoyo zetu. Shukran. Haya, swali, karibuni. Naam, Fatma's phone, iPhone, karibu, fungua mic au.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari za siku?
Ujambo Sheikh?
Jambo kidogo, alhamdulillah. Nyinyi hamjambo huko?
Hatujambo, alhamdulillah, baridi tu.
Ne, sunna.
Naam Sheikh, nilikuwa naulizia kuhusu mtu akiwa na uoga wa kupitiliza, uoga mkali sana. Je, anaingia katika shirki ama haingii katika shirki?
Uoga hamfanyi mtu kuwa mshirikina, ni matendo na maneno,
Mm.
ila asiogopi viumbe kwamba vinaweza kumdhuru kinyume cha Allah tabaraka wa taala. Hapo anakwenda mrama, hapo amekwenda wrong kabisa. Hiyo ni shirki. Ama uoga wa kawaida tu wa kibinadamu hakuna matatizo hayo, tumeyasema jana, mashallah, hatuna matatizo kuzungumza. Naam, naam.
Naam, shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Barakallahu fikum Sheikh, jazakallahu heri kwa darsa lizuri, japokuwa niko mtoro.
Naam.
Naam,
Tutakuwa tunalipisha, anayetoroka analipa euro 5.
naam, naam Sheikh.
Naam.
Swali langu Sheikh, nini hukumu ya mtu kupungukiwa na imani? Napungukiwa na imani kwenye masuala fulani, lakini masuala ya dini kabisa, unajisikia umetoka katika mstari wa dini kiaina, sijui ni explique aje.
Na unafahamika, Allah ameshasema na Mtume sallallahu alaihi wasallam, imani inapanda inaongezeka na imani inashuka.
Naam,
Inaongezeka kwa kila utakapoongeza katika faradhi zozote zile unazozitimiza, sunna sunna sunna.
naam,
Na hizo sunna usiziache. Unajifunga kamba, unaapa kwa nafsi yako mwenyewe, unasema mimi na ya Rabbi nisaidie, kwa sababu kuna dua Mtume sasa alifundisha watu, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala ta'atika, ewe mwenye kugeuza geuza nyoyo, imani zimeshuka mara zimepanda na nini, ewe mwenye kubadilisha mara amesilimu mara ameritadi mara alikuwa murtadi mara kwa kafira kasilimu mara, yani ewe mwenye kubadili nyoyo za watu, ewe mwenye kubadili nyoyo za watu, nithibitishie moyo wangu katika ucha Mungu, katika taa yako. Kama hiyo dua uiombi, hatari.
naam. Swali langu la pili Sheikh.
Pili, ili ndio kuongeza suna.
Eh, naam.
Ukiwa unasali faradhi ya alfajiri, adhuhuri, alasr, magharibi, weka hata suna moja moja, ila usiachi ikadondoka tena ukaiacha. Saumu za Jumatatu na Alhamisi chagua moja, kama bado hujaanza zote. Za beidha piga hivi, kesho tunapiga 13 beidha inshallah. Yani kama wewe unafunga Ramadhani weka na hizo suna pembeni. Kama unatoa zaka ya mali kwa mwaka mara moja ile umeweka, basi toa sadaka haraka haraka nyingi nyingi nyingi. Kama umesha kwenda hija basi weka umra pembeni pembeni pembeni. Usiachi ibada zile kubwa zao zenyewe, zile zinakuchungia imani, lakini kuna hatari ya kushuka. Ama hizi sunna kwa uzito wake mwanzoni, Ukishazoea unapata raha kabisa, hautokubali kupitwa na ile sunna. Hata ikikupita kwa dharura fulani utailipa, kwa kuwa unapenda uwe katika ile desturi yako nzuri inayofurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio siri kubwa, asikudanganye mtu mwingine. Utakwenda nini sijui kuna gereji itakupiga pampu imani ipande. Sijui utakwenda hospitali watakupa vidonge imani ipande. Hamna, hamna sokoni, hamna dukani, hamna popote. Ni katika hizi sunna na faradhi, kila mara kuwa tayari kuzitimiza kwa uzuri kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Jalla jalla. Naam shehe, ni mwaka wa tatu sasa shehe, nina jambo nilimwombaga Mwenyezi Mungu mpaka sasa sijafanikiwa. Kuna nini hapo? Nilikuwa naomba ushauri. Miaka 3 sasa tunaongea 2025.
Mtihani tu. Mtihani wewe utasubiri au hutosubiri?
Naam.
Basi subiri tu, utaona tu, kwa sababu Allah ashasema atakayeniomba nitampa, si ndio?
Naam.
Ila usimwombi haramu.
Hapana.
Ama halali subiri tu.
Jazakallahu khair, barakallahu fikum.
Amin, amin. Naam, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala abdika wa nabiyyika wa habibika wa rasulika Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. صل اللهم عليهم وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وأصحابهم الطاهرين المطهرين وأزواجهم أهل الخير والفضل يا أرحم الراحمين. اللهم أيدنا بالروح القدس فيما نحن فيه من العلم والدعوة والإرشاد إنك أنت العزيز الحكيم. Ya Rabbi, tunakuomba mwisho mwema, tunakuomba tukuabudu kama unavyotaka, tunakuomba tuzidishe nguvu katika ibada zetu, imani zetu zitue, zizidi kupanda tu pana kushuka. Ya Rabbi, tuzidishie nguvu katika viwiliwili vyetu, nguvu katika fikra zetu, nguvu katika nyoyo zetu, nguvu katika maneno yetu, nguvu katika matendo yetu, nguvu za kukuridhisha na kuhudumia umma wa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujalie tuwe katika watu wa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, watakaofaidika na maombezi yake, watakaofaidika na maji matakatifu katika kisima chake au mto wake huko peponi. Tuingizie katika pepo yako starehe. Sisi hatuna nguvu, la haula lana wala quwwata illa bika. Hatuna nguvu wala hatuna ujanja. Kama ni ibada hatuziwezi bila msaada wako, tujalie ya Rabb. Kama ni mambo ya kheri, tujalie ya Rabb, turahisishie. Ewe Mwenyezi Mungu, yeye Mola wetu, waliotuzunguka katika watu waovu, hebu waongoze, watoe katika uovu wao, na wale walio katika hali za sintofahamu, hebu waelekeze. Wanaokuomba wajibu majibu nini maombi yao. Innaka samiu duai, kwa kuwa wewe ndiye mwenye kusikia dua na mwenye kujibu. Innaka qaribun mujibun, wewe ndiye uko karibu ya waja wako, unajibu wanayokuomba. Tunakuomba ya Rabbi utuzidishie fahamu na subira hadi kufa kwetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.